Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Nauliza tena, wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Yuko mwanasiasa mmoja, yeye alichukua mbuzi akamtoboa sindano 110, alafu akamzika yule mbuzi akiwa yuko hai anavuja damu. Lakini wakati anafanya hivyo alikuwa anamzika mwanasiasa mwenzake. Mifano iko mingi. Wako watu wananunua magari, unanunua gari, mambo yanaanza, mwisho wa siku gari yako mpya ajali. Wako watu unaolewa, unahangaika, ni ugomvi usiku na mchana, kumbe siku ya harusi wamekuletea zawadi, unaletewa mpaka na marafiki zako night dress, unaipokea, unaivaa. Inafika wakati mmeo anakuona kama mwanaume mwenzake. Wako watu wanaona wivu mtoto wako kuwa msomi, wewe unahangaika mwanao aende, unajikamua, unauza mchicha, unauza nyanya, mwanao aende shule. Kuna mtu anamwonea wivu anapopata mafanikio shuleni. Wako watu hapa tunawafahamu na kila mtu anamjua ya kwamba biashara yake ile sio kawaida, kazindika pale, wewe ukifanya ya kwako haviendi. Na katika mahali hapa hapa tulipo hapa hapa katikati hapa hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa, mahala hapa, anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani. Maana Arusha, migomo, migogoro, mateso, ajali, vifo vya ghafla, kuharibikiwa patafutika leo. Naye Mungu atapafanya kuwa mahala pa nini? Nakumbuka amesema ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa, unajua maana yake nini? Utukufu waliokuwa nao wakina Mzee Nyerere wakati wanatafuta uhuru wa taifa hili, utukufu waliokuwa nao wazee wetu wakina Kawawa, wakina Abedi Amani Karume wakati wanatafuta uhuru huu, utukufu ule Mungu anautambua. Lakini anatuambia leo kupitia kitabu cha Hagai ya kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha tunaikabidhi mikononi mwa Mungu. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha haitazaa mapooza tena. Na ijulikane leo ya kwamba ajali zinazoua watoto wadogo wa mkoa wa Arusha tumezifuta. Na ijulikane leo kila mwanasiasa akitaka kuiongoza Arusha atoke kwenye madhabahu ya Mungu. Awe ni Muislamu safi, awe ni mcha Mungu safi. Ijulikane leo ya kwamba mila zinazokandamiza wanawake na kuwanyima haki ya kumiliki ardhi tunazifuta, kwa kuwa kila mwanamke ni mfano wa Mungu pia. Tumeelewana jamani?